Jina langu ni Adam Juma, mimi ni cinematographer, mwongozaji pia. Kwenye tasnia hii ya kupiga picha na miaka takriban 22. Wengi wananijua kwenye upande wa videos, matangazo, documentaries, lakini kazi zangu nyingi sana ni kwenye music videos. Kwa hiyo na experience kubwa sana kwenye upande wa music videos. Upande wa filamu wengi wanaweza kawa sijui labda nimefanya kazi kwenye filamu, lakini filamu yangu ya kwanza ilikuwa ni 2004. Nilifanya kazi inaitwa Kelele, kipindi muda mrefu sana kusema la ukweli. Kusema la ukweli mimi na aina tofauti tofauti za upigaji wa picha kutegemeana na tukio au hadithi ambayo iko mbele yangu. Kwa hiyo na style tofauti tofauti. Kuna namna napenda kufanya handheld shots, yani bila kutumia gimbal au bila kutumia na kuna muda mwingine mimi ni mpenzi sana wa picha ambazo mwanga kwanza, napenda mwanga halisi, yani sipendi kuweza kuweka artificial lights. Kwa hiyo ni mpenzi sana wa reflectors, polys, negative fields. Hivyo ni vitu ambavyo mimi navipenda sana katika upigaji picha wangu. Nimehusika vipi mpaka nimeingia kwenye Green Tanzanite? Nilikuwa nafanya kazi kwenye Lolita na tulikutana na crew ya Da Squad, na wakati nafanya Lolita, producer akaniomba kama wakati tunafanya hivyo basi tushiriki kufanya kazi pamoja kwenye Green Tanzanite. Na nilipewa script tukaisoma na tukapitia, na kusema la kweli director mtu alikuwa na maono na kiukweli story ilikuwa nzuri. Na nikasema yes, tashiriki. Challenge ilikuwa na huu ndo ukweli, between the producer and the director kuna feel, unajua mtu anaweza akakupa ujumbe afu usipate, lakini pia ukauelewa, na pia unapopata wewe pia una maoni yako ya nifanye ufanye vipi. Cross genres mara nyingi zinakuwa na challenge sana kwa watu wanaweza sielewe. Ukiwa na genre moja na genre nyingine, if you take comedy and then you take an action, then you get and then you put love, unajua, au fantasy, ukizichanganya. So sometimes style zinafuata na script yenyewe ni genre ya aina gani. So it's a psychological thriller, love sort of kind of a film, and somehow in between ilitakiwa iwe musical, Indian musical, but so as a cinematographer you're in between the space ya kujua how do you make it work. Unaona, experience yangu na director na crew and the casting, I think ilikuwa ni experience nzuri sana. Director ni mtu ambaye anajua anachokifanya, ni mwandishi, na ukishapata director mwandishi, then the responsibility of a cinematographer or DOP ni kuhakikisha lile wazo na yale mawazo ya director unaweza ukaweka kwenye screen. Kwa hiyo experience, Ignace ni mtu ambaye kwanza ni rahisi kufanya naye kazi. What the audience would feel is it's different, it's a different feeling kwamba watazamaji watajisikiaje wakiona hii filamu. I think watataka waone part 2 ya Green Tanzanite 2. It's already been 3-4 years I think now. Kwa hiyo audience baada ya kuona hii, I think they would have to wait for part 2.
Kuanzia tarehe 18 April, usikose kuitazama The Green Tanzanite, Codename Cobra, kupitia Azam Max kwa shilingi 2000 kwa wiki.